Hapo hapo tu kwa international matches. Dennis Oliech, ulicheza Qatar.
Yep. Yep.
Na katika kucheza kwako Qatar kuna fununu na nataka utueleze leo bayana ndani ya Radio 47 kwamba kuna jamaa walikuwa wanataka kupatia 200 million ubadilishe uraia, ukose kuwa Mkenya, uweze kuchukua uraia na stakabadhi za nchi ya Qatar.
Yep. Yep. Yeah, Arocho, hiyo story ilikuwa ni story ya kweli.
Ndio.
Bado nilikuwa mdogo. I think nilikuwa 17, 18 ama 19 years old.
Ndio.
So bado sikuwa nimejua story ya domob, unaelewa? Ndo nilikuwa nimemaliza shule ni form 4, so I was still young.
Ndio.
So nikaenda Qatar, nikakaa bench for 3 months sichezangi. Sasa ile siku tu walinipa game, mzee niliwakimbiza, hawajaiona mbio.
Aha.
So
Oh, ulikuwa hii miezi 3 huchezi?
sababu hiyo team ilikuwa na mapro watatu. Kulikuwa na Gabriel Batistuta, kulikuwa na
Ah, pole pole. Batistuta yule mmoja Argentina.
Yep, kulikuwa na Effenberg ule wa Bayern Munich, na
Argentina International.
Mjerumani yule.
kulikuwa na Taribo West. So Qatar rules ni 3 professional, si kama Saudi Arabia inaweza chukua mapro more than 5, more than 10, unaelewa?
Ndio.
So Qatar wako ni strict, only 3.
Pa team.
3 per team and then wawili ni wa kutoka Uarabuni, either Bahrain, Kuwait ama Dubai. Hivyo ndio ilikuwa.
So lazima iwe hivyo. Huwezi pitisha zaidi ya watatu.
Huwezi pitisha. So mi nilikuja kama ni wanne. So nilikaa bench, lazima mi na train tu, naenda home na train like for 4 months. Si ndo baadaye sasa wakaamua, si ndo akanibadilisha jina nikaitwa Ferhan Mesad.
Uliitwa Ferhan Mesad.
Ferhan Mesad.
Hii ilikuwa kwa stakabadhi ama ilikuwa tu ni jina la mtaa ama kubandikwa?
No, ni jina niliambiwa kuanzia leo we ni you have a new passport, wewe ni Mkatari utaitwa Ferhan Mesad. So weekend ikakuja, mimi huyo changing room. Jina yangu inaitwa sijui hata kama ni mimi. Naambiwa ni wewe, ni wewe hiyo jina. Ai, Ferhan mimi na
Oh, coach alitaja Ferhan Masad.
Yeah, sasa si unajua kwa ile nini sheet.
Aha.
Referee anakuja Ferhan Ni Mesad, hata mimi siko hapo.
Kukagua.
Mimi nangoja nisikie Dennis Oliech.
Umejisahau.
So ndio watu wananiambia, hey, Dennis, Dennis, hey, it's you. Ndo nikajitokea na jazi yangu namba 22. Hapo sasa ndio story yangu, hapo sasa ndio safari yangu ya Qatar ilianza. Hiyo stress yote na uchungu yote, nimekaa huko 3 months sichezi, mimi najua ball. So hiyo siku ndo nilianza mbele mimi na Gabriel ni Batistuta.
Oh, mlianza pamoja na Gabriel.
Yep.
Aha.
Tukashinda hiyo game. So journey yangu ikaanza hapo. Nilikuwa mdeadly, nilikuwa nafunga every game 2 or 3 goals. So hapo ndo akashangaa, huyu player ni mdeadly aje? Nani mdogo kwani ni wa wapi? Wanaangalia list, Ferhan Mesad. Ah, huyu ni Mkatari. Kumbe wajui mimi ni Mkenya.
Na ilikuwaje ukakataa hii senti? Ama at what point ndio hawa jamaa sasa walikuletea kwamba tunataka kukupatia hii senti?
No, nilipigiwa tu simu, Dennis uko kwa nyumba eh. Tuende town kwa ofisi. Ah, si ndo tukafika kwa ofisi ya Federation ya Qatar.
Ndio.
So ndo akaniambia Ferhan, sa hiyo ndo nikajua hiyo ni jina yangu. Si ndo nikaitikia, ni wakaniambia but we know you are ni Kenyan but we like you to play for us. Nikamwambia ai, si mimi nacheza ball Al Arabi. Wakaniambia no, Qatar national team. Ai, nikashangaa sasa hizo ndio gani tena? Ah, mimi nikamwambia hapana. Wakaniambia no problem, we'll give you money. Flus, no problem, both money.
Oh, inaitwa fulus.
Ni flus, ni flus, no problem. We give you $1 million, $2 million, no problem for us. We give you an account. Nikamwambia no, I have to call my family Kenya. Wakaniambia no problem, the phone is there. Nikacall watu, nikacall watu watatu, watu wanne.
Alafu bao la Man U linatolewa, VAR inasema kwamba mlikuwa mmerombeza Rocho.
Too bad.
Kwa hivyo pumzi. Na Rocho anapenyeza.
Unajua inakuwaje bao ya Manchester inatolewa wakati pesa ya Oliech pia anaikataa?
Na, Na last week pia ilitolewa.
Anaikataa.
So Man U mko na shida.
Manake ile Arsenal, mambo yalikuwa mazito.
Itakuja tu. Endelea Ferhan.
So ndo akanipa simu nikapiga watu wanne watano. So akaniambia nini Des, unajua wewe ndo unaishi huko. So wewe ndo unajua lifestyle. Si do ni mingi kwetu but wewe ndo unajua lifestyle. So ile kitu wewe utaamua sisi na hatuna noma. But Arocho, I was still young.
So ndo nilikuwa nimeanza ball.
So ebu hapo hapo ndo kwa nini unasema hiyo still unamaanisha kwamba ikiwa hiyo pesa utapewa sasa
Sahii naweza chukua. Unajua kwa nini, Arocho?
utawachana na Kenya?
We unajua mbona?
Mm.
Kenya our recognize my legend, unaelewa?
Uh-huh.
Mhm.
Not only football, kuna watu wa mbio, kuna watu wa basket, kuna watu wa boxing.
Boxing.
Kama sahii mi ndio top scorer wa Kenya, hata siko kwa
National team.
ni silipwi hata every month, unaelewa?
Ah. Uh-huh.
As in kuwa the top scorer of Kenya, so wanafaa ni wanilipe every month, unaelewa? So ndio the next player ni akinipita pia hata anapewa do, unaelewa?
Mhm.
So Kenya sisi tuko tu, hata juzi tu ndo Arocho walitupa nini 50,000 yama, hebu niambie, Ministry of Sports, sasa Rocho ni
Ma legend.
Wewe ulipewa ile zawadi ile ya waziri Ababu Namwamba?
50,000. Yep.
Uh-huh.
Walinipigia simu wakaniitisha namba yangu ya Mpesa, but ikakuja after wiki 2.
Uh-huh.
Ni but at least ilikuja, but it was ni 50K.
Ukapata.
Yep.
Uh-huh.
But Arocho sasa
Hata hapo hapo tu Arocho, kuna swali linachipuka hapa. Kuna jamaa ameuliza swali anasema good evening Lucky, kindly please say hi to Arocho with our guest Dennis Oliech. Ningelipenda kumuuliza Oliech swali. Hiyo 3 months kukalishwa bench alikuwa analipwa all these salaries? Huyu ni Olvi wa Lugari.
Oh, Olvi baby. Olvi baby ni mwalimu.
Mm.
Olvi baby, niko na wewe, niko na wewe mwalimu.
Mwalimu ndio kutoka Kakamega. Eh.
Nilikuwa na train but naenda home, si ati kuwa bench, unaelewa? Cause tulikuwa na three professional players, so mimi singeweza cheza cause I was the fourth one.
Ndio. Oho.
So ile time nilibadilishwa jina ndio nikaanza kucheza za ni Katari, but I was just training, naenda home, na train, naenda home for like 3 or 4 months.
Eh.
Na kuama kwako hapa Kenya pia ilileta utata. Naona dakika zinakatika 49 baada ya saa 11 utapata vidokezo msikilizaji, alafu tutarejea tena tukimalizia malizia naye Dennis Oliech. Usahau kwamba tuko na Dennis na ana historia nzito sana ya kandanda alipocheza kule Qatar na akaenda bara Ulaya.
Mm.
Bara Ulaya Dennis amecheza. Kwa sasa vidokezo.
Vidokezo.